Young Africans walikuwa na kibarua kizito siku ya jana kule Azam Complex Chamazi, uwanja ambao Young Africans kama wanautumia uwanja wao wa nyumbani. Sasa mechi hiyo ikamalizika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa goli 2-1. Magoli ya Young Africans yakifungwa na Max Nzengeli Mpia ambaye kitambo kidogo hajatupia goli, na siku ya jana basi akafanikiwa kufunga. Lakini mashujaa ambao walionekana wako very strong baada ya kutolewa Pacome Zouzoua pamoja na Khalid Aucho walifanikiwa kupata goli na kupitia kwa Mtumbuka, lakini baadaye Mudathir Yahya akawabeba tena Young Africans kwa kufunga goli la ushindi mnamo dakika ya 85. Bwana, sasa mshambuliaji mpya Joseph Guede siku ya jana alianza na kucheza dakika zote 90 na hakufanikiwa kufunga goli lolote. Maneno yamekuwa mengi sana mtandaoni, oh, Young Africans wamepigwa na vitu vingine kama hivyo hapo, baada ya mchezaji huyo kutoonekana kufunga goli lolote lile. Sasa kupitia katika page ya mchambuzi Jemedari Said Kazumari akaamua afunguke na kuweka wazi kwamba nini anachokipitia Joseph Guede. Aliandika kwamba Joseph Guede yupo kwenye kipindi cha kuzoea, asihukumiwe sasa, ni kipindi kigumu kwake. Kipindi cha kuzoea kwa mchezaji kwenye soka ni wakati ambapo mchezaji anajifunza na kuzoea mazingira mapya, timu mpya, mfumo wa mchezo na mahitaji ya kiufundi na kimwili yanayohitajika katika ngazi mpya au mazingira mapya ya mchezo. Hii inaweza kujumuisha kuzoea mbinu za mazoezi, kuelewa jinsi ya kufanya kazi na wenzake kwenye uwanja na kuelewa jinsi ya kufanya kazi chini ya mfumo wa mchezo wa timu mpya au kocha mpya. Kipindi hiki kinaweza kutofautiana kwa kila mchezaji na inaweza kuhitaji muda kadhaa kabla mchezaji kujisikia kabisa kuzoea na kufanya vizuri katika mazingira mapya. Bin Kazumari Mtipa akaandika pale The Voice of the Voiceless. Aliandika hivyo Jemedari Saidi Kazumari, mchambuzi, akimtetea mshambuliaji mpya wa Young Africa Joseph Guede.